Wananchi power! Power! Wanabunge power! Power! Hapa mimi kama kifaru mwenyewe tunakaribisha Sifuna tarehe 21, au sio?
Yes.
Tunataka jamaa akuje. Unajua ni wanasema baba alimwachia hatamu za uongozi, akasema eti yeye ati ndio anafanya nini? Atakuwa anamwachia hatma za uongozi. Sasa akikuja sisi tunashukuru. Ile ghasia ilifanyika Kitengela tunakataa, tunapinga, ama namna gani wanabunge?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia hiyo ni right ya mwananchi, hawana zile weapons za maskari, tear gas, mbona hawajafanya maafa yoyote na mambo kama hayo. Sasa akikuja tarehe 21, naomba wanabunge tukue miongoni wa wale ambao watatokea, ama namna gani?
Yeah.
Tuna support kwa sababu ni Linda Mwananchi Tour, si ndio?
Yes.
Kwa sababu sisi wenyewe tumedhalilishwa kama Waluhya. Ukiangalia pia kazi hazipo, ama nadanganya wanangu? So tuangalie, tukaribishe jamaa tutoke kwa wingi. Sifuna ndio atatupigania, au sio? Power wanabunge.
Power.
Thank you very much. Asante sana bro.
Wanabunge oye! Sisi ndo Sifuna.
Sisi ndo Sifuna baba.
Sasa sisi kama wana Kakamega tunataka tuwaambie wale ambao wanataka kuharibu mkutano wetu Saturday wasijaribu, sababu hawatafaulu. Tumeona
Aliposimama urais tulimpatia akisema kwamba anataka opposition yenye nguvu. Sasa hivi hataki opposition kwa taifa la Kenya. Na ukiangalia viongozi wenye wako kama wakina Oburu hawajakwenda hata kwa maandamano tujaona kwa Kenya hii. Mtu ambaye alikuwa anakula tear gas na baba alikuwa Babu Owino na Sifuna na wakina Orengo ndio wamekula, na wakina Osotsi ndio wamekula tear gas hapa Kenya. So wanataka chama yenye imeundwa ndio wanataka kwenda kuingia ndani.
Asante. Haya, bunge power. Power. Bunge power. Power. Tunashukuru. Today is on Tuesday. Tumefika hapa kwa wingi na sisi kama wanabunge wa Kakamega Western Edition, na nakaribisha kila mmoja. Tuko hapa na rais wa bunge la mwananchi Bwana Bernard Shirako, tuko na waziri wa bunge la mwananchi Bwana Orata na wabunge wengine na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kukaribisha kila mwananchi kwenye kikao chetu cha leo. Leo hatuko mahali tunakuanga kawaida, tuko hapa ili tufikie wananchi. Tuko wanasema aundala manyishe, lakini kuliko street ya Kakamega ya jua kali, ambapo leo tumekuja hapa kwa sababu ya maswala ya wananchi. Kwa hivyo sitakuwa mwingi wa maneno, nataka nichukue nafasi hii kumleta Bwana Awahu ambaye ni youth leader, naye atakimaliza kuzungumza atamleta Orata, Orata naye ataleta rais, alafu tutafuata na wananchi kama kawaida. Thank you.
Asante sana.
Mbunge wa mashauri.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Bwana Spika kunipatia wasaa huu angalau nikaweza kuzungumza mawili matatu, si ndio?
Yes.
Kwanza kabisa mimi nikiongea kama kiongozi wa vijana, youth leader katika bunge letu la Mwananchi Kakamega Edition, ningependa kuchukua fursa hii kabla nimkaribishe wa Prime Minister Mr. Orata kumkaribisha. Mnajua tuko na mgeni ambaye tunatarajia katika hii kaunti yetu ya Kakamega. Mnajua kama wanabunge?
Yeah.
Mgeni yupi?
Sifuna.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Bwana Sifuna katika kaunti yetu ya Kakamega. Tumekukaribisha. Tumeona Bwana Rais ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto jana akikunywa chai na wabunge wa Kakamega. Wale wabunge kidogo kidogo, wale kidogo ambao hawajielewi kidogo. Lakini mimi ningependa kusihi Bwana Sifuna, hiyo sio uoga. Tumeona juzi kule imekuwa Kitengela ama wapi, umekuwa na watu rally, watu hata wameshinda wale watu ambao rais wanakuwa nao katika misafara zake. Na mimi ningependa kusihi, sisi tunakuaminia kama kiongozi, tunakuaminia sisi kama Waluhya. Chama imejaribu kulenga kidogo, lakini jua ya kuwa sisi tunakutambua. And I like to urge Mheshimiwa William Samoei Ruto, stop attacking Sifuna.
Sifuna si Sifuna peke yake. Sifuna is a movement. Sifuna is a wave. Ndio maana kila mahali unasikia tu Sifuna, Sifuna, Sifuna. Na mimi ningependa kukaribisha hiyo movement ya Sifuna ikiongozwa na Sifuna mwenyewe hapa Kakamega. Sitaki kuzungumza maneno mengi, lakini ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Bwana Prime Minister, naye atamleta Bwana Rais Bwana Bernard Shirako. Asanteni sana. Bwana Orata, karibu.
Asante sana. Bunge Power. Naitwa Mheshimiwa Evans Orata. Mimi ndio Prime Minister wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Niko na jambo moja kabla nikaribishe Bwana Rais.
Mimi ni makanika, ndeko ongea bwana.
Jambo langu la kwanza linaenda kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto, nimeona jana umekuwa na wabunge wa Kakamega County, na sisi kama Kakamega County tuko na wabunge 12. Na nimeona ukiwa na wabunge wa Kakamega akiwemo, sijui sasa nitamuita namna gani. I want to ask you Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ulialika Mheshimiwa Benjamin Washiali kama nani? Kwa sababu Mheshimiwa Benjamin Washiali sio mbunge, Mheshimiwa Benjamin Washiali sio waziri, Mheshimiwa Benjamin Washiali sio kitu yoyote. Wewe Mheshimiwa Ruto unaalika Mheshimiwa Benjamin Washiali kwa wabunge wa Kakamega County kama nani? Wewe ungetuforce sisi tungekutolea penye PK Salasya angekuwa alikuja kule Nairobi akae na wabunge wenzake. Wewe unaleta Mheshimiwa Ben Washiali. Mimi sijui Mheshimiwa Ruto ulifikiria namna gani, lakini nataka kuambia ya kwamba kama ni Washiali unataka kuchukua kule Mumias East, hapo Mheshimiwa Ruto umeanguka futi 48. Jambo la pili, nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya wanabunge wengine kukaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna, na sisi ndio Sifuna, na hakuna mtu atashika kwa Sifuna hapa Kakamega. Tutahakikisha Sifuna ako in safe hands hapa Kakamega tarehe 21, na sisi tutasimama na wale wana ODM wenye wanaunga mkono Sifuna. Sisi tunaenda na Sifuna. Sisi hata Sifuna ukisimama urais tuko tayari kukuunga mkono Bwana Sifuna. Hakuna Mluya yeyote mwenye amejitoa kama Mheshimiwa Sifuna kusimamisha Kenya vile Sifuna amesimamisha Kenya. Kabla zienda kwa mambo mengi, nichukue fursa hii kumkaribisha Bwana Rais wa bunge hili anene jambo moja, alafu akaribishwa na bunge wengine. Karibu Bwana Rais.
Wajumbe sasa.
Asante sana Bwana Prime Minister. Kwa majina mimi naitwa Shirako, mimi ndio president wa bunge hili na nafurahia kuwa hapa siku ya leo. Na jinsi Prime Minister amesema, tarehe 21 sisi tunatarajia mgeni ambaye ni kijana yetu, kijana kutoka nyumbani, Edwin Watenya Sifuna. Sisi kama wanabunge wa Kakamega tunakubaliana na mwito wa Sifuna wa kulinda mwananchi. Mimi mara nyingi huwa nasema Baba Raila Amolo Odinga hakuwa analinda ground. Raila Amolo Odinga hakuwa analinda tumbo. Raila Amolo Odinga alikuwa analinda mwananchi. Raila Amolo Odinga alikuwa analinda haki ya Mkenya. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anasimama na Mkenya, na sisi kama wanabunge wa Kakamega tunasimama na yeye. Na ndio sababu tunaambia Edwin Sifuna, timu yako ya Babu Owino, timu yako ya Osotsi, tafadhali kujeni Kakamega, muongee na wananchi wa Kakamega, muambie jinsi, muwapatie mwelekeo, kwa sababu sisi watu wa Kakamega tumekosa mwelekeo, hatujui tutaenda wapi. Tulikuwa tumepoteza, we had lost hope, tulikuwa tumepoteza imani, hatujakuwa na viongozi ambao tunaweza tukaangalia baada ya baba kufariki, lakini tumeona spirit ya baba imeamkia kwa Sifuna, na sisi wote tuna support Sifuna. Sifuna kuja asikuje? Akuje asikuje? Sisi ndio nani? Sisi ndio nani? Sifuna. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, tumeona wakati Sifuna amepanga mkutano kuja Kakamega tarehe 21, na wewe umepanga mkutano yako ya Kolongolongo tarehe 22, unataka kukuja hapa. Umekutana na wabunge kutoka Kakamega mzima, mnapanga vile mta counter effect ya Sifuna hapa Kakamega. Mheshimiwa Ruto, mimi nakuambia kitu moja. Huwezi ukafinya muharo na kidole kimoja. Mkutano ya Sifuna ni kama muharo ambayo imefika. Mtu amekula maharagwe amechanganya na samaki. Kama ni kuhara atahara tu, hata ufunike na vidole bado muharo itapita. Na nimeangalia juzi, Ruto unataka kukuja hapa, unataka kulaunch affordable houses. Hizi nyimbo za affordable houses, hizi nyumba hapa hivyo umejenga Ruto, ukisha launch hizo nyumba, patia maskari wako waishi hapo ndani.
Ama utafute wanafunzi wa MUST wanasumbukana kule Koromatangi wakiuliwa kule ndani ndani, waende waishi kwa hizo nyumba. Na Ruto, wewe wakati unakuja hapa tumepata kuwa unataka kubadilisha KRA ikuwe KRS, yani kutoa A uweke S, unataka kutumia 2.7 billion. How can you spend 2.7 billion, William Ruto, kubadilisha KRA ikuwe KRS? Tuliona wakati ulibadilisha NHIF ikakuja ikakuwa SHA. Ruto alitumia 104 billion. Na mnasema ati hakuna pesa hii Kenya. Huyu Ruto tunasema ni one term si one term? One term. One term si one term? One term. Kakamega ni one term si one term? One term. Asanteni sana.
Kidogo. No, ngoja bana mimi. Bunge power. Bunge power. Nachukua nafasi hii kupea wananchi nafasi ya kuzungumza. Na kwa sababu leo tuko Jua Kali, nataka wananchi wa Jua Kali yoyote ambaye kuna uwezo na nataka kuzungumza, nampa nafasi ya kuzungumza na wananchi. Thank you. Yeyote ambaye yuko na nafasi.
Bunge power. Bunge power. Sisi kama Kakamega tumeamua sisi ndio Sifuna. Na tunataka kuambia serikali, mtu yote mwenye analeta ujinga wakati Sifuna ako area anakuja kulinda mwananchi. Na sisi kama vijana tumeamua lazima twende na venye Sifuna anasema. Tukiwezi fuata serikali ya kuua watu, serikali ya kuua vijana, hatuwezi kubali maneno kama hayo. Sisi kama vijana tumeamua sasa, Sifuna ametupea mwelekeo. Viongozi wengine wenye wamekuwa wakitupotosha katika hii mkoa yetu ya Western tumeachana. Sasa ni Sifuna, Sifuna, Sifuna kila mahali.
Asante baba.
Yes, sisi kama vijana wa Kakamega tunasema ya kwamba tumechoka. Jambo la kwanza, wabunge ambayo ni bunge la President William Ruto limekuwa bunge ambalo ni la kupewa tu pesa, alinajo na mwananchi. Hivyo hatuwezi, kama unajua umekalia kiti kwa sasa, jua kwamba pigana Sifuna, sisi tunapigana wewe kwa kura, unaenda home. Mama alizaa wanaume wengi, tunaenda kutuma mwanaume mwingine akuletee koti yenye ulisahau kwa bunge. Tukienda kwingine tena, viongozi nyinyi mmekuwa kila mara ni kukula pesa, hamna na mwananchi. Kwa sasa hivi Ruto hataki kile inaitwa opposition. Aliposimama urais tulimpatia akisema kwamba anataka opposition yenye nguvu. Sasa hivi hataki opposition kwa taifa la Kenya. Na ukiangalia viongozi wenye wako kama wakina Oburu hawajakwenda hata kwa maandamano DJ uone kwa Kenya hii. Mtu ambaye alikuwa anakula tear gas na baba alikuwa Babu Owino na Sifuna na wakina Orengo ndio wamekula na wakina Osotsi ndio wamekula tear gas hapa Kenya. So wanataka chama yenye imeundwa ndio wanataka kwenda kukulia ndani. Tunasema waende, na sisi ndio chama, na sisi ndio wananchi, na sisi ndio Sifuna. Na tuko na tubanduki. Kifo peke yake inaweza tupandishe kwa Sifuna.
Thank you.
Asante.
Thank you. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tafadhali mimi sinyimi mtu nafasi ya kuzungumza. Hii platform napea kila mtu yeyote ambaye anataka kuzungumza. Tafadhali.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna. Rais ametenzi kwa sababu ya mkutano wa Kitengela. Mpaka ameamua ameita wabunge wa Kakamega kwa sababu amesikia Sifuna wanakuja Kakamega. Hivyo ameitisha wabunge wote wa Kakamega aende akae nao State House. Ninajua anawaonga kitu akiwaambia Sifuna asikanyage Kakamega. Lakini hapa ni nyumbani, tunasema mtoto wetu mpaka akuje nyumbani. Sisi ni nani? Sifuna. Sisi ni nani? Sifuna. Tunataka kuambia ya kwamba Sifuna akikanyaga Kakamega hatuambie mwelekeo ulio mzuri. Akitaka tuambie amesimama rais, tuko nyuma yake kama wananchi wa Kenya. Hatutakubali serikali tukandamize, hatutakubali tunyanyase. Maana raundi hii tumesema hata kama ni nini, tuko tunaenda mpaka mahali tutafikishwa.
Kwa Sifuna.
Kama Sifuna akisema ni urais, tuko na yeye mpaka mwisho. Tunaambia Babu Owino pamoja na Sifuna, karibuni Kakamega na tuko nyuma yenu. Jambo la mwisho nataka kusema ya kwamba serikali ya Kenya ijue ya kwamba mwananchi wa saizi ameerevuka sana.
Ako na akili mingi ambaye hataongozwa na kusukumwa na hatalazimishwa. Lazima tutaenda na vile nchi inavyoenenda. Sawa sawa, wananchi.
Yes.
Sisi ni kina nani?
Sifuna.
Sisi ni nani?
Sifuna.
Naambia Sifuna nini?
Karibu nyumbani.
Kakamega tarehe 21 tuko na wewe, sisi ndio tutakulinda kama security. Karibu nyumbani. Asanteni sana.
Nyumbani.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Baraza one term. One term. Ruto one term. One term. Entire nation, ule mtu mwenye ameenda kwa serikali sema one term. One term. Sisi kama wananchi wa Kakamega, by the way hapa mimi nataka kuinject political injector, my friend. Baraza, mimi narudi kwako. Najua watu wameongea sana, wameogopa kuongea kuhusu Baraza. Najua Baraza umetengeneza mkutano mpaka ukatengeneza watu ma MPs wote wamekutana na Ruto. Kwa sababu mmepanga na mmeshaleta pale tear gas za pilipili kutuchapa sisi. Lakini sisi kama wananchi tumesema sisi ndio Sifuna. Ruto one term. Baraza one term. Tafadhali tarehe 21 nataka uonyeshe serikali kwamba sisi ndio Sifuna. Nataka mtokelezee. Nataka tujaze hii town. Nataka tujaze hii town. Na tuonyeshe watu wote ni one term. Na wasijaribu kuja kudanganya na shilingi 100, shilingi 200. Hizo pesa kula. Na pia nataka kusema kitu ya pili, tumechoka, tumebebeshwa mzigo. Hii KRA ndio inaenda kubadilishwa. Yaani kubadilisha the word S, letter S, wanaenda kutumia 1.7 billion. Kenya tuko na pesa, hatuna pesa.
Pesa pesa.
Sifuna anakuja akuji.
Anakuja.
Tafadhali nataka mukaribishe Sifuna kwa shangwe na vigelegele. Huyu ni kijana wetu bwana. Huyu ni kijana wetu. Sina maneno mingi. Baraza one term. Ruto one term.
One term.
Sifuna karibu nyumbani.
One term.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Jumamosi ni siku ambayo tunaunda historia kama nyumba ya Mluya.
Yes.
In 1990 Julai tarehe 7 kulikuwa na mkutano mkubwa kule Kamkunji.
Yes.
Na Jumamosi ni mkutano mkubwa sana ambao utafanyika Kakamega.
Yes.
Na Sifuna anakuja nyumbani. Nimesikia wameleta tear gas. Mimi najua watu wa Waluya hatuogopi tear gas.
Yes.
Na mimi naambia polisi ikiongozwa na IG Kanja, tear gas ambayo imefika Kakamega ni kidogo. Ongeza tear gas. Ongeza tear gas kwa sababu tutakuwa town wengi na tuko kwa karibu kukula tear gas ya kutosha. Jambo la pili, wale wabunge ambao walienda State House, nikasikia mmepewa pesa 5 million, wengine 2 million, wengine wakaambiwa wako wanatosha kwa skirt vizuri. Mwingine hadi akaenda na nyumba ya Valentines. Yule MP wangu wa Shinyalu, ulienda na nguo ya Valentine kufanyia nini State House? Unavaa koti ya red kuenda kuona rais na Valentine imeisha. Nyinyi wote kwa sababu mlienda State House kuhakikisha kuwa kiongozi wetu ambaye ni Sifuna asifike Kakamega. Tunawaambia nini? One term. Tunawaambia nini wote?
One term.
Bishop anaambiwa nini?
One term.
Ikan anaambiwa nini?
One term.
Wale washenzi wengine wote wanaambiwa nini?
One term.
Yule mama ambaye anaambiwa anatosha kwa skati anaambiwa nini?
One term.
Jambo lingine, kuna huyu kijana wetu ambaye nataka kuongelea naye kama kijana PK anaitwa, ako na jina ambaye inakaa sweet. Wewe kijana, tunakupenda kama kijana wetu, lakini wachana na Sifuna. Tunapenda Sifuna, Sifuna ni kijana wetu. Au mnasemaje wananchi?
Yes.
Pahali ambapo PK yuko, usiendelee kusumbukana, usiendelee kupiga kelele. Jiunge na Sifuna akupe mwelekeo, akueleze jinsi ya kuacha kutumia banki. So that tuhakikishe kuwa nyumba ya Mluya imesimama pamoja chini ya Sifuna, kwa sababu sisi wote ni nani? Sifuna. Bunge power. Jumamosi mtajitokeza?
Yes.
Kuna mtu atakosa? Wakileta tear gas tunafanya nini? Tunarudisha. Wakileta tear gas tunafanya nini?
Tunarudisha.
Yule ambaye anasema tuta mtu anafanya nini? Tunapeleka nyumbani.
Sawa.
Wananchi power.
Power.
Bunge power.
Power.
Vijana hoye.
Hoye.
Sasa kwa sababu mimi niko hapa kijana mdogo, kitu ya kwanza nitaenda kwa Mheshimiwa Miasist, Mheshimiwa Salasya. Salasya, ile kitu ya kwanza. Salasya, ile kitu ya kwanza itafanya ukosane na wananchi ni kuongea kwa Sifuna, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu wananchi wa chini sisi tuko na Sifuna. Alafu ile kitu ya pili naenda napeleka kwa huyo gavana anaitwa Fernandes Barasa.
Sisi tunataka tukumwambia mapema, bado siku, si ndio? Bado siku kufika Saturday. Aenda atafute mipini, aenda atafute tear gas, aenda atafute pilipili. Sisi tutakuja tumejipanga, si ndio? Si kila mtu ako na mask hapa. Sisi tuongee na Sifuna tupe mask mapema. Sasa kwa sababu tuko hapa kama wanabunge wa Kakamega, tunaambia Fernandes alete mipini, alete vijana wa Lubao. Sisi hatutobanduka. Alafu kiongozi William Samoei Ruto, wewe unachukua Washiali kumpeleka huko kumpea pesa. Washiali unampea pesa anakuja kuvai wapi? Sisi uko Mmiazi tayari upe Washiali pesa, umpe bibu watatu, umpe nini? Sisi hatutaki kusikia hiyo. Asanteni sana wanabunge.
Asante. Asanteni sana. Asante sana. Sijui kama bado kuna mtu ana nafasi ya kuzungumza, na napeana dakika moja moja. Dakika ni moja moja kwa sababu ya time.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Sisi ndo Sifuna.
Sisi ndo Sifuna baba.
Sasa sisi kama wana Kakamega tunataka tuwaambie wale ambao wanataka kuharibu mkutano wetu Saturday wasijaribu, sababu hawatafaulu. Tumeona wameenda State House, wamepewa pesa na wakaambiwa venye watakuja kukabiliana na sisi, lakini sisi tunawaambia sisi ndio Sifuna na sisi ndio wengi. Sasa tunaambia wale wabunge ambao wameenda State House kuwakilisha mambo ya Western walikuwa wapi?
Bishop ndio huo.
Ile walikuwa wapi ile wakati wenye nini kabla hii mkutano ya Sifuna, kwa nini hawakuenda State House? Wanangoja wakati tunataka kuleta rally yetu hapa Kakamega, ndio wanasema ndio wanaenda State House kupanga mambo ya maendeleo ya Kakamega. Sisi tunaambia Ruto na timu yake, Kakamega sisi tuko nyuma ya Sifuna na sisi tulishaamua na tumeenda mbele. Yeye kama wanapanga mambo na ya maendeleo, yeye wapange huko maendeleo, tunakaribisha, lakini mkutano wetu wasiharibu tafadhali. Asanteni sana.
Asante sana. Bunge power. Bunge power. Kwa hivyo ili bunge la mwananchi, karibu kuja tu. Ili bunge la mwananchi ni forum ambayo tunapea mwananchi nafasi ya kuzungumza masuala ya siasa, masuala ya biashara, masuala hata ya jamii. Sisi tunakuruhusu kuzungumza. Na mimi nataka niseme tarehe 21 on Saturday, ili bunge la mwananchi sisi tutaenda kuchukua Sifuna Kisumu. Tutatoka hapa, tutatoka na Sifuna Kisumu town mpaka hapa nyumbani. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha kwa wingi. Yule atataka kuwa kwa msafara ya kutoka na Sifuna Kisumu, tunakukaribisha. Yule anataka kungojea hapa, tunakukaribisha. Lakini sisi tukiongozwa na rais wa bunge hili, mimi hapa speaker na prime minister, sisi tutatoka na viongozi hawa kule Kisumu City. Si mnajua huko? Kwa hivyo tunawakaribisha. Hii ni mambo ambayo yako serious. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwapa nafasi wageni kuzungumza tafadhali. Wabunge wenye tunakuwa nao kila siku, mnipe nafasi wageni wazungumze. Yeyote ambaye ako na jambo na anataka kuzungumza, karibu na kupewa nafasi.
Bunge power! Bunge power! Mimi kama manager
Wewe bwana. Takusumbua.
Nachukua fursa hii kusema kwamba kama Mheshimiwa William Ruto aache Sifuna nafasi yake kwa kampeni, asema ati atumie Sifuna polisi kwa kukaribu mkutano yake, aache Sifuna nafasi yake akampeni, atengeneze ufalme wake. Sasa mtumie polisi kuharibu maneno yake. Mimi kama mjua kali, mimi nimefiwa, niko na matanga pia mimi.
Pole. Pole. Sawa. Naweza ongea yako.
Kakamega County. Kakamega County niko na matanga, nimefiwa pia mimi katika jua kali sector. Nasema kwamba pia mimi niko na uzito fulani na nahitaji kuchangiwa. Sio kasema hiyo serikali pia imenifinya sana. Sina nafasi ya kazi, kazi iko chini na sina pesa. Nahitaji kushughulikia rafiki yangu Manyako Mochari. Nafasi gani serikali inanipa kushughulikia mtu wangu? Ndio swali. Sababu maisha imekuwa ngumu.
Thank you.
Na kwa ufiwa.
Sawa, sawa.
Sisi kama mmekuja hapa, sisi ndio Sifuna. Mwende mwambie wale watu wa Nairobi sisi ndio Sifuna.
Yes.
Na tumeamua kama Waluhya. Baba mwenyewe akikufa alituambia uongozi itatoka pale. Kumbe tulikuwa tunasema ni uongo, kumbe ni reality. Sifuna amekamu bwana. Na imetokea tu kwa baharini tu. Kwanza in soft way. Sasa sisi ndio kusema bwana. No Sifuna, no ODM and we will make it.
Yeah.
Chama yetu ni ya ODM, Linda Wananchi. Na kama wataki pia wakae, tuna haja pia. Thank you.
Asante.
Thank you. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hiyo ni maoni ya mwananchi. Na kila mtu ana nafasi ya kuzungumza kulingana na katiba ya Kenya. Katiba inapea kila mtu uhuru wa kuzungumza na uhuru wa kujieleza.
Yes.
Tafadhali kama kuna mtu because of time sio kwenda kusema nini?
Zimunga hiyo.
Okay.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Ningependa kuchukua saa huu kwa sababu ya muda kuwa mfupi sana wa maneno. Na mimi ningependa kuzungumza hivi. Sisi hasa kama Waluhya tumedhalilishwa pakubwa sana, ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Na mimi ningependa kuwasihi nyinyi hasa kama wananchi, msikubali tuchezee uongozi. Tunapatana? Mimi ninavyoongea hivi, nimeona tayari wameanza kumwaga malori za vijana wa mipini. Na mimi ningependa kuambia wa viongozi wetu, sisi hatutakubali kiongozi yoyote atudhalilishe, hatutakubali kupokea vitisho kutoka kwa kiongozi yoyote. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuambia Mheshimiwa Sifuna, pale mahali popote ambapo uko, hata using'ang'ane ati sijui unatafuta security ama nini. Hao wananchi wa Kakamega wako tayari na wako tayari kutokea, si ndio?
tuko
Yes.
Na nimesikia hapa mwanabunge akisema jambo moja, hiyo tear gases, hiyo sijui nini. Mheshimiwa Gavana, mahali ambapo uko, muorganize vizuri na ule jamaa uko juu, ingie kwa wingi. Nimesikia maneno mengi, maneno ya gunism. Gavana wetu ndio anaongoza kwa hiyo maneno. Na mimi ningependa kusihi Mheshimiwa Gavana, hata kama kuna wengine ulikuwa umeweka mahali, acha watokee. Hiyo ndio siku ambayo wataweza kujua kuwa uongozi unalindwa na wananchi. Tunapatana?
Yes.
Bunge power. Power. Bunge power. Asanteni sana.
Power. Asante. Asante, karibu karibu.
Wananchi power. Power. Wanabunge power.
Power.
Hapa mimi kama kifaru mwenyewe tunakaribisha Sifuna tarehe 21, au sio?
Yes.
Tunataka jamaa akuje. Unajua ni wanasema baba alimwachia hatamu za uongozi, akasema eti yeye ati ndio anafanya nini, atakuwa anamwachia hatma za uongozi. Sasa akikuja, sisi tunashukuru. Ile ghasia ilifanyika Kitengela, tunakataa, tunapinga, ama namna gani wanabunge?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia hiyo ni right ya mwananchi, hawana zile weapons za maskari, tear gas, mbona hawajafanya maafa yoyote na mambo kama hayo. Sasa akikuja tarehe 21, naomba wanabunge tukue miongoni wa wale ambao watatokea, ama namna gani?
Yeah.
Tuna support kwa sababu ni Linda Mwananchi Tour, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu sisi wenyewe tumedhalilishwa kama Waluhya. Ukiangalia pia kazi hazipo, ama nadanganya wanangu? So tuangalie, tukaribishe jamaa tutoke kwa wingi. Sifuna ndio atatupigania, au sio? Power wanabunge.
Thank you very much. Asante sana bro. Kuna jambo la kuzungumza.
Mwananchi hoye! Hoye! Bunge hoye! Hoye! Bunge hoye!
Hoye!
Sisi kama tumesimama hapa Kakamega, sisi tuna support Sifuna.
Usiongee kama Oburu.
Sifuna ndio kiongozi wa Western Province. Na baba alichukua Sifuna akuwe kama hapo, atukuja atuwakilishe kama Waluhya, si ni ukweli?
Yes.
Si bunge ni ukweli?
Ukweli.
Sisi hapa tunamkaribisha Sifuna tarehe 21 na akuje kwa fujo.
Yes.
Unasikiza?
Yes.
Akuje kwa fujo. Gavana, tunakuomba utupatie bwana security ya kutosha, na sisi tupatie tena nafasi. Hatutaki vita hapa Kakamega, si ni ukweli?
Ukweli.
Si ni ukweli?
Ukweli.
Mkutano ikuje ihutubiwe salama na usifu.
Sifuna.
No Sifuna?
No ODM.
No Sifuna?
No ODM.
No Sifuna?
No ODM.
No Sifuna?
No ODM.
Bunge hoye.
Hoye.
Sawa.
Asante.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Sijuzi wazee wamekuwa na mkutano yao hapa ya Linda Ground. So walifanya mkutano yao kwa amani. Kuna kijana alienda kuwachokoza?
Hakuna.
Kuna mtu aliwachokoza?
Hakuna.
Kwa hivyo tarehe 21 tunaambia wazee wakae nyumbani, waache vijana wasemezane na Sifuna. Wasilete vuguvugu, wasilete hasira zao ndogo ndogo, wasilete uzee wao kwenye mkutano yetu. Si ni ukweli? Huyu Barasa ndiye anajulikana, yeye ndiye anapanga kuvuruga mkutano ya Sifuna. Mtamkubalia? Barasa mnasema ni one? Barasa ni one? Ruto ni one? Na hao watu wengine wote hao wazee ni one? Mnakaribisha Sifuna? Hebu nione bunge oye! Asanteni sana, asanteni sana.
Thank you very much. Bunge power. Mimi nataka kusema asanteni sana kwa kufika hapa kwa sababu ya bunge la mwananchi, na mimi nawakaribisha. Huwa tunakuwa na vikao hivi every Tuesday, Thursday and Saturday kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ni vile mvua imetuchelewesha kidogo, lakini tunawakaribisha. Msiogope, sisi bunge hili ukishikwa iko na lawyer. Mtu akikushika lawyer atakufuata pale polisi, atakufuata kotini na mambo yako itashughulikiwa. Kwa hivyo mkituona hapa msitishwe na mtu yoyote, usitishwe na polisi, usitishwe na mwanasiasa yoyote. Mahali hapa uko huru, katiba inakulinda na sisi tunakulinda. Asanteni sana. Kwa hivyo kwa siku ya leo ninafika tamati nikisema ya kwamba thank you very much.
Asante sana.
Exactly, bro.
Ndugu mnatokea kila siku.
Exactly.